Wala hapa wala sio baridi.
Hapa sasa sisi Wakenya ndo tunaona si baridi. Tukizungumzia wewe kuwa Ulaya ukiwa Belgiji, tunafahamu kuwa ulikuwa nchini humo kwa sababu kwa miaka 3 nafikiri ulikuwa kule ukipata matibabu baada ya kushambuliwa mjini Dodoma, Tanzania. Hali yako ya afya hadi sasa mheshimiwa, unahisi vipi? Uko sawa?
Hali yangu ya afya iko vizuri vizuri kiasi, kwa sababu wiki 2 zilizopita nilifanyiwa operesheni tena, operesheni ya 25 kwenye mkono wangu. Kwa hiyo ukiangalia mkono bado umevimba kidogo kwa sababu ya hiyo operesheni ya wiki 2 zilizopita. Kwa hiyo nimetoka kwenye operation na niko Nairobi kwa sababu naendelea vizuri. Kwa hiyo kiafya niko vizuri, pamoja na haya matibabu ambayo hayajakamilika.
Nilitazama mahojiano yako awali ukizungumzia jinsi ulivyoshambuliwa, matibabu ambayo ilibidi ufanyiwe, silaha risasi 16 ni nyingi, uliumia vibaya. Mungu amekusaidia,
Amina.
upo hai.
Amina.
Swali langu ni baada ya maisha yako kuwekwa hatarini namna hiyo, kutishiwa maisha namna hiyo, ni kitu gani ambacho kinakupa motisha mheshimiwa kuendelea kupigania nchi ya Tanzania na Watanzania kwa ujumla?
Kikubwa kinachonipa motisha ni kwamba niko hai, sijafa. Ningekufa ndio ingekuwa mwisho wa safari yangu ya hapa duniani. Hiyo nyingine sijui sana.
Tukiangalia pia kwa wale ambao pengine walikushambulia, uliwahi kufahamu ilikuwa ni watu gani, walifunguliwa mashtaka yoyote nchini Tanzania?
Siwafahamu kwa majina hao waliotaka kuniua, walionishambulia, ila niliwaona. Hakuna aliyekamatwa, hakuna. Kwa mujibu wa jeshi la polisi la Tanzania, hawana hata mtu anayemshuku. Kawaida mapolisi, jeshi la polisi huwa linaanza kwa kusema fulani ni suspect wetu, fulani tunamsuspect kufanya hivi, tunamshuku, and then ndio unafanya upelelezi. Jeshi la polisi la Tanzania lilitangaza tangu mwanzo kwamba hakuna mtu wanayemshuku. Kama hakuna mtu anayemshuku, watafanyaje upelelezi? Kwa sababu ili ufanye upelelezi inabidi uanze kwa kuwa na shaka na mtu fulani. Wamesema hawana mtu yeyote wanayemshuku. Labda malaika walifanya hiyo kazi, sijui.
Wewe una shaka na mtu fulani?
Kujibu swali lako niseme hivi. Kwanza, mwaka mmoja kabla ya mimi kushambuliwa, kipindi cha kuanzia Juni 2016 mpaka hiyo Septemba 7, 2017, nilishambuliwa mara nyingi sana na serikali ya Tanzania kupitia jeshi la polisi. Nilikamatwa mara 8 katika kipindi hicho, nikashtakiwa mara 6. Hivi tunavyozungumza nina kesi 6 za jinai zinanisubiri katika mahakama ya hakimu mkazi wa Dar es Salaam. Siku niliyoshambuliwa, aliyekuwa rais marehemu Rais Magufuli alitangaza kwenye television, kwenye national television kabisa, kwamba wale wanaopinga vita ya kiuchumi aliyokuwa anasema anaendesha hawastahili kuishi. Na katika wote ambao walikuwa wanadaiwa kumpinga Rais Magufuli, mimi nilikuwa nambari 1. Kwa aliposema masaa mawili kabla sijashambuliwa kwamba wale wanaopinga vita ya kiuchumi hawastahili kuishi, Kwa maoni yangu alikuwa ananizungumzia mimi, na masaa 2 baadaye nikashambuliwa nilivyoshambuliwa. Nilishambuliwa wakati wa vikao vya bunge, wakati wa mapumziko ya mchana ya chakula, nje ya makazi yangu. Kama mnadhimu mkuu wa kambi rasmi ya upinzani, nilikuwa nakaa kwenye nyumba niliyopangishiwa na bunge ambayo iko kwenye makazi ya viongozi yanayolindwa muda wote masaa 24. Siku nashambuliwa hakukuwa na ulinzi kabisa. Walinzi waliondolewa getini na waliondolewa kwenye jengo nililokuwa na.